Kule nje wamerudi na kikombe wakitangaza mambo haya. Tuwapigie hao watangazaji makofi mazuri pia. Madam Waziri, karibu.
Principals, standing here, I'm very proud of the great people of Kakamega County. Your Excellency, I'm being told that the cabinet trophy, the trophy cabinet of Kakamega High School is looking exactly like that one of Manchester United. So Kakamega High School, we are very proud of you. We know that you've carried us well because of discipline. In sports, I know we always encourage discipline. And having been following the games, nidhamu yenu na nidhamu ya wasichana wetu wa Mwitoti has taken you this far. Na tukiwa hapa na governor, in fact, he told me in the morning that make sure I see that team, no matter how busy my program is. I need to slot time for them, to see them, talk to them, and ensure that I wish them journey mercies as they travel. Wakienda na baraka ya baba wa county, utahakikisha kwamba hii trophy inarudi Kakamega. So for us, we'll be waiting. Governor will guide kama tutaenda tuwasaidie kubeba hii trophy iende, alafu tena tubebe ya kurudi. But all the way we are going to be with you, the team for Mwitoti and the team for Kakamega School. We are proud of you. We encourage the discipline. As you go, you are representing Kakamega County. As governor says, it is the cathedral of sports. Si ndio? Wakati mnatembea mjue tu kwamba mnarudisha hizo trophy. So I don't want to say much, but I have my staff here, wale tumetoka nao department ya sports, wasimame tu na kuwave. Thank you so much. Alan, make sure you also talk to our boys. Wakienda, you give them a few tips. As a legend in the department, we task you with that. Naona umebadilisha jezi, umevaa Green Commandos. Make sure you give that blessing. Sawa sawa. And then I know I have colleagues here, Chief of Staff na chiefs, hao nawakaribisha waseme jina kwa heshima, gavana ajue mko hapa, alafu tumalize.
Your Excellency, protocol observed. I'm Dennis Elia Wekesa, the Chief of Staff. Tukienda Morogoro, tunarudi na ushindi.
Your Excellency, I am Sumba Daniel, Chief Officer, County Administration. Green Commandos na Mwitoti, pongezi sana. Muzidi kuwa kama Manchester United. Asante.
Assalamu alaikum. I'm Isaac Malim, Chief Officer, Office of the Governor. I wish you all the very best. Sio vile walisema kama Manchester, mcheze vizuri kama watu wa Arsenal, mweze kubeba kikombe.
Asante sana gavana wetu na fear the tradition. Mi naitwa Makoha Emmanuel, mshauri wa gavana masuala ya vijana. Jambo tu moja, tunatakia kila laheri Tanzania. Na bwana Makoha, nilikuwa natarajia baada ya kusema mambo yenye gavana anafanya mzuri, uongezee tu moja, hata tukua kwa ile luche, tulikuwa kwa wall zetu za walimu, tafadhali vile gavana ametukaribisha hapa kwa hizo walls pia tuseme gavana two term. Asanteni sana na washukuru.
Asante sana. Na kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunachunga pia kazi, tafadhali muende mcheze vizuri kama Arsenal, sababu tunajua hapo juu gavana ni mtu wa Arsenal, si hata nyinyi mnajua. Sasa acha nichunge kazi, nikirudi kuketi nitakuwa nimechunga kazi. Asante sana. I'm being told that kabla nikaribishe gavana, kuna vijana wetu ambao wamebeba zawadi ya kupea gavana kabla azungumze. Your Excellency, there is a, you want to be branded?
Hiyo ni kiasi ambayo eh?
Pige makofi mazuri tafadhali. Wengine hamjapiga makofi sababu hamjapewa.
The jazz.
Green Commandos hoye! Green Commandos hoye! FCPA wa Governor Fernandez Baraza, Kakamega County Chair, our Chief Principal living in the house, our technical bench, and our players, good evening. I'll be short. My name is Kakamega High School, representing the fans. We are back with the trophy. To be welcomed here. Because the jersey is coming from our merchandise and is a player version, we shall give our governor at her fee. The fee will go to support our players. It's not a personal money. It will go to support our players. Sio? Sio? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tunaleta wapi? Tuseme East Africa. Tunaleta wapi? Strong watu wangu. Thank you so much.
Thank you so much. Your Excellency, that is a very good salesperson because mimi niliambiwa ni gift. Alafu amefika hapa akauza. So that is a very good salesperson. Asante sana. And as we were proceeding, I think my chief came in. Chief Social Services, just a name and wish the boys and girls well.
Your Excellency, my name is Kimungui Christine, Chief Officer, Social Services, Gender and Culture. Our teams wish you well as you go to East Africa.
Asante sana. She was rooting for Archbishop Njenga, so mfanyieni tu hivi atajua. So with those many remarks, naomba tusimame tumkaribishe gavana wetu ili aweze kutuhutubia. Your Excellency, karibu.
Asante tuketi. Yeah, first and foremost, I think they deserve to be given a big round of applause. Mwitoti being the first runners-up in volleyball, pia wapigie makofi. Asante. Yeah, I want to, in a special way, appreciate the Kakamega Secondary School Association led by our brother Makoha. I know when I was in Bungoma during the regionals, I was actually cheering Kakamega. Si mliona pale? When you scored, I was so elated. Watu wakasema, you know they are playing against Musingu, who are also your boys. But because I was so excited, nikasema this is the team that I know will deliver the trophy as the national champions. Yeah, so yesterday I was in Nairobi, I was held up in some meetings. Lakini nikasema ya kwamba when you win, not if, because the winning was just a matter of time. When you win, I'm going to host you for a luncheon and also to facilitate our champions kuenda kule Tanzania. Na leo ndio hiyo siku. So on behalf of Kakamega County, I want to sincerely congratulate our champions. You know, you are just not going to represent Kakamega, but you are representing the entire country. So nyinyi, when you go there, you'll be having the Kenyan jersey. That's why leo nimeamua kuwa sio Arsenali leo, unajua mimi ni mwana Arsenali. Lakini nikasema leo we are now talking as a team Kenya, because what you have done is not a mean achievement. I'm meant to understand that Kakamega won the last trophy in 2018. Again, this is now the beginning of a series of hat tricks. Nataka mkienda kule, I'm very confident. Nataka leo nawekea bets watu wa Green Commandos. Mkiingia finali, mimi nitakuja huko. Eh? Hiyo nitakuja huko, I'll organize na mafans so that we cross over to Morogoro Just to make sure that we now deliver the trophy ya FEASSSA ikuja hapa Kenya, right? When you look at sports, sports is really good to invest in sports. We've tried to invest in sports. Ukiangalia ile Governor's Cup, most of the boys and girls who go through our tournament, they end up getting slots in the Premier League. Wengine wanaenda National Super League. We even seen our girls and boys go to play professional football. So this is something that we want to encourage. And of course, you cannot be a good footballer if you don't have discipline. Unajua, usipokuwa na nidhamu ya hali ya juu, hauwezi cheza 90 minutes, utapigwa ma red card na kadhalika. So we want to encourage you to be highly disciplined, even as you go to represent the country in East Africa. Discipline is paramount. You carry our flag very high. Tutakuwa pale. I'll sponsor some funds. Pia, the fan base. I got so many messages. Nikasema mimi nitahakikisha ya kwamba mafans pia wamecross to Morogoro because we want to cheer our team, Kistel ya Kakamega, right? Prof, I know pia kama board utajipanga sawa sawa. This is something that we have to celebrate as a county, as a nation. And I know from here we'll be handing you over now to the president himself. He will release you people to go and represent the country. But at home, I want you to be aware that as your father, I'm very proud of you. I'm very proud of our boys. I'm very proud of Mwitoti. Sam tulisoma na yeye. Yeah, so what you're doing is very good. We were in KU together. Eh? We graduated together with him. Alikuwa anaenda kule education, and he's done very well. So when you see some of your alumni doing very well and in their leadership positions as champions of schools, team leaders, I feel proud, and that is what we are trying to bring up. Leaders who are responsible, people, kila kitu ambayo wanaekelea mkono inakuwa successful. So for me, today was just to celebrate with you. I'm going to stand with you. We shall do what is humanly possible to make sure that we deliver the FEASSSA trophy here. Hata Mwitoti nilikuwa naangalia game zenyu pia online. Your girls are very serious. I know wakienda kule they'll not be intimidated. So I want to assure you that as a governor, nitatembea na nyinyi. I will support you. And we want also to improve the infrastructure of sports in the entire county by making sure that we put up many sub-county stadiums so that during now the Governor's Cup ya mwaka huu, this will be the mother of all Governor's Cups, right? And you know we target you people. So mkitoka kule FEASSSA mkikuja, I know mtakuwa mnaingia pia kwa Governor's Cup, which will be starting around October. But one thing that is very clear, this being the cathedral of football and now volleyball, we must always remember that since we are always champions. And when you go there, we are not going to just represent Kenya. We are going to conquer East Africa. Si inawezekana? So I want you to assure me that mkienda kule, captains, that you are going to conquer East Africa and then you deliver the trophy ya FEASSSA hapa. And when that is done, you can be sure we shall do bigger things. Otherwise, on behalf of Team Kakamega, as a county, I want to really wish you the very best. Mtembee salama. Mkienda kule, nidhamu iko ya hali ya juu. But you're not just going for participation. You are going there to deliver and to conquer East Africa. So kwa hayo machache, I want to, in a special way, now appreciate our champions by giving them cash award of 200,000. Najua mimi nikisema natenda. So Kakamega, through the captain, they will receive 200,000 Kenya shillings. Alafu Mwitoti, they will receive.
Ili next year wakuwe champions pia. So let's start with team Kakamega. Hiyo lazima tuwe kwa eh? Wale wengine wanasemaga 200 na weka makaratasi pale. So this is 200,000. Hii ni ya welfare ya maplayer. Umeelewana? Welfare for my player. Very well. Yeah. Haya, wapi makofi kwa Green Commandos? Because after that we pause for a photo. Next is Mwitoti. Mwitoti hawa wanapata 100,000. Makofi ya Mwitoti. Yeah, I'm so biased to this team. Ah, jamaa, lakini lazima niwapatie kitu. Just to appreciate them, I know I'll do something big for the officials. Na kwa sababu uko hapa, let me give Makoha 20,000, but I'll organize something bigger for the officials. Sawa? Hii ni ya kuhakikisha umerudi Nairobi, then tunajipanga on Tuesday tukienda Morogoro. Na kuna commentators wangu, mko area? Najua nyinyi ma commentators. Fans nawaambia nitawapatia basi. Eh? Commentators, hawa jamaa wacha niwapige 10,000. At least eh? Ah, very well. Haina shida, nitawapanga. So commentators and production wapatie 20,000 pia. Sawa sawa. Unajua baba lazima mnajituma vizuri. Ukitoka kule ndio mtakuwa Morogoro. Hey. Eh? Najua unajiamini sana wewe. So later 20,000 for the quickly for the commentators na production, because we want to start doing dinner. Hiyo ndio ilikuwa the main objective. So hii ni ya commentators na production. Very well. So thank you very much, Team Kenya. Sasa mimi switch to Team Kenya now. Tunawatakia kila la heri na kwenda kutuwakilisha kule Morogoro. And just know that ukiwa kule Kakamega first, Kenya number 2. Sawa sawa. I now need to take a photo na ma players kwanza. Tukishamaliza na ma players wa Green Commandos as they deliver the trophies, ndio. Unajua trophy lazima ikuwe received officially. Then baadaye tutachukua na the board ya Green Commandos, then of course na representation from Mwitoti. Alafu baadaye we now do dinner ili sasa tumalize na maombi.
Asante Mheshimiwa Gavana, tumpe makofi Mheshimiwa Gavana. Kwa sasa picha ya kwanza itakuwa ni captain peke yake na Mheshimiwa Gavana. Kwa hivyo nikuombe kijana usonge kidogo kando. Captain, kuja upande huu mwingine.
Kisha baada ya meza ya Mheshimiwa Gavana, hii meza ya wakuu itafuata, kisha ya maafisa wakuu hapa, kisha baadaye sisi wengine pia pana vyakula vyetu upande huu mwingine wa nje. Kwa sasa Mheshimiwa Gavana, wakati tunasubiri muziki mzuri wa jioni, tutakuomba ikikupendeza, unaweza kuanza rasmi kujumuia nasi katika chakula cha jioni. Upande wa studio, kama kuna muziki wa maliwazo mazuri kusherehekea Mheshimiwa Gavana kuidhinisha rasmi timu ya Kakamega, timu ya Mwitoti na timu zote ambazo zimefuzu kutoka Kakamega kwenda Morogoro kufanya alivyosema, kuja na kikombe. Kakamega hoye! Asante. Asante. Gavana kwa sababu ya mapenzi yake kwa michezo ameomba kwamba kwa sababu wachezaji ndio wageni wake rasmi waanze. Wapi makofi ya Mheshimiwa Gavana? Asante Mheshimiwa Gavana, ishara ya unyenyekevu mkubwa. Wachezaji wote waje wawe na gavana kwenye ile laini. Wawe nyuma ya gavana, wachezaji wafuate nyuma. Nyuma ya gavana, wachezaji wote tuje huku nyuma. Asante. Sasa baadhi ya wageni pana vyakula hapa, kwa sababu hii laini hapa isiwe ndefu na tuna hamu ya kula, si ndio? Pana sehemu nyingine hapa